Guys, mambo vipi? Kama unavyoona ni pair GBP USD. Na tuko kwenye weekly time frame. Kama unavyoona kwenye weekly time frame, kwenye hii line nyekundu hapo unaweza kuona kuna head and shoulders pattern kama unavyoiona, na sasa soko imeshaweza ku catch reversal, limeweza ku break kwenye neckline. Though there's no such thing is real in the market, anything can happen. Inabidi ujue hicho kitu ubebe kichwani, na pia ukijaribu kuangalia kwenye real rate ambapo unachukua real interest rate ya UK pamoja na US, ukitoa unapata negative 1.15. Hii ni return, hii ni return, hii ni return according to the data za inflation ambazo zimetoka mpaka kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye return ya negative 1.15, hii almost bado ni profit kubwa, na so kama unavyoona soko limeshaweza kucatch bearish momentum na soko linaweza kushuka kwa sasa hivi, na mimi entry yangu hii niliweza kuichukua tokea Ijumaa na nikiwa na target ya almost pip 300, kwa sababu ukiangalia kwenye return ya negative 1.15 hii bado ni profit kubwa. So there is nothing real in the market, anything can happen. Unabidi utambue hicho kitu na utakiwa kujua nini kitakachoenda kutokea sokoni. Kama investor, kama trader, wewe kazi yako ni kufanya execution sokoni kulingana na data unayoona na kile ambacho unachokiamini wewe kwenye edge yako. So according to me this was my edge, na kama unavyoona target yangu ni almost pip 300. Nikikungoja nikuonyeshe kwenye platform yangu ya MT4 entry ambayo niliweza kuchukua. Kama unavyoona ndio kwenye platform yangu ya MT4, na ndio hii hapa entry yangu. Entry yangu niliweza kuifanyia hapa hivi, na soko sasa unaona limeanza ku reverse, limeanza kushuka. So lazima uwe na plan, lazima uwe na plan, lazima uwe na exit point, na lazima uwe na exit point either ikiwa kwenye profit au ikiwa kwenye loss, kwa sababu kwenye soko hamna kitu ni real. Unabidi you trust your own instinct, na pia kwenye inflation ya US tunaona inazidi kupanda tofauti na quarter iliyopita, na hii inapelekea siku ya tarehe 30 kusiwepo na aggressive cut. According to me, tarehe 30 hakutakuwa na aggressive rate cut kutokana na inflation imezidi kuwa edge up. Kwa hiyo I don't expect kama kutakuwa na rate kubwa, rate itakuwa ni ndogo au wanaweza wakashock kwa kutofanya maamuzi yote. So anything can happen out there. Get ready, get stick kwenye plan yako, usikubali kutikiswa na kelele za nje. Stick na be responsible kwa chochote kile, be responsible kwenye loss zako, kwenye faida zako. Thank you.